Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Sweden, right wing. Unajua right wing ndio imeshikilia.
Mm.
Kuna mavijana sahii, kuna kesi kotini,
Mm.
kuna mavijana walikuwa arrested. Wanasemekana wanatoka on the right wing. Kuna club inaitwa sijui ActiveClub Sweden. Hiyo club ni gym na wana train MMA, wana train yani kuharden vijana, boxing, MMA, wana train powerlifting.
Mm.
So ama vijana walianza na on the 27th wakiwa tao, walipata na kijana black, wakampiga kwa uso na mwavuli, wakatembea tembea, wakapata jamaa anatoka Syria, wakampiga KO, wakaanza kumkanyaga kanyaga.
Mm. Mm. Mm.
Kutoka hapo wakapatana na mwingine kwa subway, lakini hajui mahali huyo jamaa ametoka, pia yeye hivyo hivyo. Alafu kwa kamera wanapatikana, ikaonekana walikuwa wanafanya ile sign ya jamaa mwenyewe Adolf.
Hitler. Mm.
So wewe unaonaje juu ya hii story ya the right movement? Ukisoma news kama hii,
Ni scary jo.
Unaona huyu jamaa ana train, unajua mse kutrain MMA, huyo ni mse hawezi.
Huyo ni mtu ako fit. Huyo ni mtu hata ukiamua kupigana naye huwezi mpiga. Akikuja hata peke yake huwezi mpiga kama uko hivi hivi. Unless umetrain kama mimi. But anyway, is very scary. So the good thing hata umefanya poa kunipatia hiyo riba. So itabidi, unajua mimi I rarely go to the city. Na sana sana juu pia kunasikia kuna boy nasikia alinyoroshwa huko na hao watu the same same people. Hata nilisahau kuongelelea hiyo story. Alipigwa na the same same people wenye unaniambia.
Ni noma.
Kwa hivyo
Imagine wewe uko innocent, uko innocent, wewe tu uko tao unapiga lap.
uko round, yeye alipigwa kama ametoka job kwanza.
Imagine.
So I think I have to tell my boy not to go to the city alone, ama yeye na mavijana wenzake. Kwa hivyo yeah, I will, kwa sababu hizo ndo area wanapatikana sana tao.
Ni noma. Ni noma, ama akae tu rada.
No, hakuna kukaa rada, ule ni mtoto. So the best thing ni avoid hizo city.
Sasa hiyo ndio shida.
Uzuri they rarely go to the city. And sisi pia ukienda tao lazima ukuwe rada, kwa sababu sisi na hii ngira yetu tuko, we are easier target.
Kwe rada. Yeah, tuna stick out. Of course.
Hmm?
Of course. Huoni kazi alafu wanaweza
Hawataki kujua ati
hawajali tu.
uko na permanent ama uko na citizenship.
Imagine.
Nyorosha na ujua wanapiga huwa.
Piga wamevaa, na unajua wamevaa hadi ma knuckles.
Wacha.
Unapigwa moja umezimia huko, ni ambulance inakuja kubeba.
Na gava inasemaje?
Sasa gavasi imewashika. Hii club ilikuwa known, hii inaitwa ActiveClub Sweden, after kuna mtu wa minister mmoja alikuwa kwa hii gym.
Ndio ikakuwa active.
So ndio watu sasa wakaanza kuijua. Juu anasema hiyo club iko mostly ni far rights group ndio wenye huenda kutrain huko, unapata wasee wenye wamenyoa ma Jordan, wenye huitwa ma skinheads. Ma racist number one.
Wanakaaje? Lakini nasikia of course lazima wakuje wamevaa vile huwezi kuwa.
Ma skinheads ya venye huwezi wa identify. Of course. So yani hii kitu ni ngumu kwa sababu unaweza pata hata colleague wako job anakuchekesha, lakini ukimpata kwa mneti ako ni member wa hii club. Unanipata?
Lakini mimi
So akiwa solo hawezi fanya kitu. Wengi yao wakiwa kirende.
mzee, but you can tell a fake friend.
Of course.
Like mimi sidhani nishaipatana na Mswidi. Hata sina beste Mswidi.
Mi niko na best wa Sweden but nimewavet.
Mimi sina beste Mswidi, but ukiongea na Mswidi utajua what kind of a person this guy is.
Ni kweli. But ni ngumu, ni ngumu unaweza pata mdela wako anakuchekesha job, lakini pia yeye ni
Oh, akupendi.
mtu hakupendi.
Hii unajua pia wana hizo fake spell, wako na hizo character.
Ni kazi. Sasa ndio mimi huambia watu mimi hupenda huku kushinda US. US wanakupiga real.
Kutaki.
We you are black. Huku yani hapo wanafuata sheria juu wanajua ikitoka tu hivi pia yeye atakuwa kwa ngori even more.
Hapa wanafuata sheria hata ficha.
Unanipata? Ndio maana so wanakuchekesha, but akitoka ati unadhani utakuwa na any time na yeye ati after job, ati mmepanga tu tupatane, hey, tupatane tucheze pool mahali.
Ni ngumu. Hata maybe hatataka kupatikana. Niko na colleague nilipatana naye hapa kwa Central. So sijui hakuwa anataka kuonekana na mimi ama nini. Kwa job kwa job ananigotea, hapo namgotea mambo.
Msudi. Anaishi hizi area pia.
Na anaishi hizi area. Watu wengi sasa unajua ni job ni hapa tu. Namgotea kama amenyorosha.
Mpaka ukamstuka.
Kashangaa wewe rada yako mzee. But unasoma tu rada. So
Yeah, kuna wale hata labda naonaga wanakuwaga tu wameificha.
wacheni, of course.
Hapendi lakini ameificha.
Wengi, wengi, mimi nakwambia ni wengi, job ni wengi. Kwa sababu wengi si ndio wamevotia hii kuingia. Wengi wamechoka.
Lakini niliona sahii hiyo chama ndio kulingana na statistics yao wako juu.
Ndio wako juu. Wako juu by gaining new voters, but bado hawajafika ati ile margin ya kushinda. Wako juu ile by this month ni hao ndo wame increase, lakini si ati wamefika point yenye wanaweza shinda kwa ku lead government.
We ukiwa nikuulize swali, ukiwa mtaani, did you ever felt offended by foreigners?
Hapo sikuwahi.
Hukuwahi katika juu ya maforeigners?
Sikuwahi katikati juu ya wazungu ama juu ya nini, sikuwahi.
Hata mimi sikuwahi katika but nakumbuka I always nakumbuka nikijiuliza tu swali moja.
Sijui wa Burundi, sijui ni wa Rwanda.
Nikitoka mtaani, wanaijua walikuwa wamejaa sana. Tuko tumezoea kuwaona, but all of a sudden, lakini the reason why walikuwa wamejaa hiyo time ninatoka mtaani 2010, 2011, hizo miaka Premier League yetu ilikuwa imeshika mbaya, ilikuwa na pesa mbaya. So mimi akili yangu ilikuwa these people, they came here because of our Premier League.
So walikuwa
Kulikuwa na wa Congo, kulikuwa na wa Nigeria, but before them I used to see Sudanese. Wa Sudan nilikuwa ninawaonaga. Mi swali yangu moja nilikuwa nikishindwa, hakuna siku nilionaga Msudan amesota.
wengi.
Kila siku Msudan amekupigia luku. Nilikuwa nikishindwa watu wanatoaga wapi pesa.
Madollars wanapatiwa na UN.
Wanadunga, wanaishi area fiti fiti, lakini nilikuja kujua baadaye kumbe hizi ni dola walikuwa wakipeagwa na UN.
Yani pesa za msaada ama unapata msee kazini yake, anko yake alikuwa kwa gava.
But
Wamepita na madollars.
I never felt offended kwa sababu ya foreigners. Sijui hapa wanakatikaga na sisi juu.
Wasudi ndo nilifeel na wewe kwa sababu Wasudi juu nilikuwa na one on one experience na okay, si mimi but familia, tuko na keja tunarentisha. So hiyo keja iko imepata mtu for a while. So tukaamua kaka familia poa ya Wasudi wanaongea Kiswahili fiti, tukasema okay, wacha tuwapatie chance. Mzee nikaambia madhe, waambie kuna kazi yenye itafanyika in 3-4 months, itabidi nimekuja na fundi ama mi itabidi nimekuja mimi nipige picha nitumie fundi. Inafaa kuwa renovated. Si alifanya hivyo kuenda huko manze, choo ni brown. Ile kila bedroom iko na choo. Hizo bedroom mbili zimeblock mlango ya
Mlikuwa mkiwalipisha do ngapi? Of course you they oh.
we, lazima tulikuwa tumechukua kachwani. But still aliwaambia we nini next month.
Wanaishi wengi.
Walikuwa wengi mpaka naona mamates zingine ziko chini ya kitanda. Niko like
Wanaishigi wengi. We ni kama pia wanaijo. Ukikombolesha mnaijo kaa ukijua ishi peke yake.
usikii wengine ati ukidedi Joanna Cemetery wanachimba jikoni.
Wacha ujinga, wanakurusha huko.
Wanachimba jikoni wanakurusha huko na wanapiga sha.
Hauhitaji light. Mbu, hata sijaifikiria kuhusu anything like that, by the way.
So wewe usikii mpaka wanachimba mashimo za bano, wanacheza bano kwa keja. Wanachimba shimo wao ndio waweze kupika na kuni.
Lakini nafikiria Wasudi wote ama maforeigners wote walikuwa wamenini, watu kidogo wako vizuri.
We msee. Yaani ukisikia mariba zenye watu wanakupigia juu ya wasee.
So mimi nikicompare kulingana na foreigners, foreigner wa mtaani, sikuwahi feel nikiwa mtaani ni kama foreigner ananitoa time na lolote.
Nazi.
Kwa sababu hakuna pahali mimi na yeye tunategemeana, but hapa I think wanachukia foreigners kwa sababu tabia, alafu pia kuna ile kitu wanafikiria wanafanya kazi.
Chukua kazi zao.
Si wanafanya kazi, si tunachukua pesa zao for free. Hiyo ndio kitu imewakatia sana.
Hiyo kitu pia mi huko imenikatia kiasi. Pia mimi na mi si Mswidi, pia mi kitu inakuwa imenikatia kiasi kwa sababu venye unasema msee anakanjwa 48K per month. Unanipata?
Mimi manzee, mimi bora nimekula, nimefanya nini nini, mambo yangu iko sawa.
Ukifikiria ukiwa exactly. So ukiwa na wale watu wa kujistress juu ya vitu kama hizo, ndo itakuuma. Wewe ndo utakuwa kwa mneti kila kusa kusema, "Hey, return these people, oh, lo, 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 lo." Mimi nafikiria, okay, huyu jamaa anakanjwa hizi do, inani affect aje? Services zangu bado zinafanya kazi venye zinafaa kufanya kazi. Unanipata? But kuna wenye sasa wenye wako really in need za hizo do, kukuwa supported in that way, lakini hawapati hiyo kwa sababu process yao ni different. Ama unapata anajua se walidanganya kwa ya ansökan, vitu kama hizo, mauni mtoi wangu but ni mtoi wa sister yake, vitu kama hizo. Na huyu mwingine anafanya vile inafaa, anaambiwa, "Ah, we si uko na kazi, hii kazi unafaa itakutosha, hauhitaji help kutoka kwetu." But at the end of the day huyu jamaa anahitaji help kwa sababu pesa yenye anapata si enough za kulipa rent, kulipa nini. Wanasema si uhame kwa nyumba ndogo. Hapo utapata aje nyumba? Ndio unafaa kukaa kwa laini for 11 12 years. Mi before nipate hii keja nilikaa kwa laini 7 years.
Alafu unajua kuna qualifications za kupata nyumba.
Unafaa kwa income inafika
Lazima income ya certain amount, ufai kuwa kwa Kronofogden, ufai kuwa sijui na nini.
bas.
Yani kupata mtu ako na nyumba hapo, just respect that. Yani huo ni mtu amesettle.
Si rahisi. Si kama home unaweza amua kesho nahama, ama hata unaweza hama unaweza hama usiku.
Sio rahisi. Home unaweza amua pesa yako ndio inakunini, unaamua usiku.
Na usiku na umefunga hiyo riba.
By the way, inafaa tukuwe na hiyo section ya kuinform watu what goes around here na hizi process za kupata nyumba, process za kusettle,
Ma process za kupata keja si rahisi. Lazima utume bank statements zako za the last 3 months, pay slips ya the last 3 months.
pay slips.
Lazima before uingie kwenye utume reference, wapige waulize huyu jamaa venye alikuwa anakaa huko, hata kama alikuwa anaishi kwako, unafaa kuandika.
Lakini keja ile keja mi nilipata ya keja yangu ya kwanza HomeQ. Hiyo nilikuwa nikiishi pale Bru ya kwanza ile ulikamigi. Haikuwa na hizo process mingi.
Basi kwa sababu si laini.
Hata hii ninaishi saa hii, I think the only thing nili update payslip yangu kwa hiyo nini, kwa hiyo app, si HomeQ, hii saa hii ninaishi, nili update kila kitu, and I do understand why kila time nilikuwa nikipata hao ile ninataka, at least the price was cheaper, ninapata Tivar.
HomeQ.
Unfortunately you did not go through. Alafu hii ninaishi ni expensive kuliko zile nilikuwa nikichaguaga. Hii hata hatukuwa tukidini, nilikuja kurealize by the way I was the only person kwa hiyo line. Why? It's because it is expensive na hakuna mtu anataka kuishi.
Expensive. Si rahisi.
Ni expensive. So wakufuatilia hizo ma background.
Juu ni wewe peke yako.
Sijui Kronofogden, si mimi wakuwa na hizo maswali. As long as nimeekelea payslip statement yangu, wanaona huyu jamaa anatengeneza, huyu anaweza, he's able to pay this.
Statement yako. Wanaona uko na madoo basi.
So kuna hiyo pia.
Ni hiyo, na kuna pia sahii wanataka kuinclude, unafaa kutuma certificate of good conduct ndio uweze kupata keja, kwa sababu mavijana wa huku sasa wameanza kutafuta mahali unaishi huku. Unajua nikitafuta jina yako najua mahali unaishi, which floor na which door.
House number, kila kitu.
House number wanasema door to the left, two doors from the elevator. Eh? Yani hata inaonyesha mnaishi na nani kwa hiyo keja, kama uko na dinga iko registered kwa hiyo keja, msee anaweza lipia alafu apate salary information yako.
Mkonga.
But hiyo ndio kitu wanataka kutoa.
Wanataka kutoa hizo information zote.
So point yangu ilikuwa nini nikianza kusema hiyo story ya kutafuta kwa mneti?
But what we go through tupata hizo nini za nyumba is not easy to get an apartment here.
Si rahisi sana, nimepata hiyo point.
So
So hawa mavijana wa 15 years, 17 years wenye wanachukua hizi majob ya nipatie job niende nilipue mlango ya mtu. So wanatafuta mahali unaishi, address yako.
na address hizo zinataka kudisappear.
Exactly. Lakini shida ni Kwa hiyo ghorofa si ati wanakuja kwa mlango yako, wanaenda pale chini kwa Puten. Kwa Puten sasa ni entry ya hiyo building. Wanaiweka kwa mlango, wanalipua. Unanipata? So hiyo wewe jua unajua hawa watu ni mimi wananitafuta, unajua tu ni wewe.
Wakukufa kufa.
Na polisi pia wana kwa system wanaona, huyu jamaa tunamjua, amekuwa na shida na sisi, tunajua maybe ako linked kwa hii gang, most likely hii ilikuwa juu yake ama walikuwa wanataka kumshtua. So makampuni wanaanza kuitisha certificate of good conduct, ndo wakiona uko wewe unakaa kwa hizo madesigns hizo magangang, hawakupatii keja.